Kwa hiyo mpaka mwaka wa 95 ndipo nikaenda nikasoma hadi 99 nilipomaliza digrii yangu ya kwanza, nikapangiwa mtaa wa Moshi, wakati unaitwa Majengo ya Majengo.
Mm. Mm. Majengo.
Nikafanya 99 ile mpaka mwaka wa 2002 nikahamishwa kupelekwa Suji Sekondari, ambako ndio shule niliyosoma Suji Sekondari.
Sawa kabisa.
Mimi na mke wangu ndio shule tuliyosoma sekondari.
Mm.
Lakini tena nikarudi hapo kama mfanyakazi, mchungaji wa shule, na pia kwa nikifundisha English form 1 na form 2.
Mm.
Basi 2002 hiyo mpaka 2006 ndio nikahamishiwa mtaa wa Makorora Tanga.
Safi. Mm. Mhm. Kwa mtaa wa tatu.
Mtaa sasa huo wa nne.
Wa nne, sawa.
Mtaa wa nne. Ya mtaa wa nne. Makorora hapo nilifanya tu miezi 10.
Mm. Mm.
Ya miezi 10.
Kahamishwa.
Nikahamishwa sasa kwenda Morogoro kwenye redio ya AWR.
Okay. Sawa sawa.
2007 hiyo, ambapo nimefika kwa kweli ni mgeni sana.
Mm.
Nilikuwa mimi sijui vyombo vya habari, japokuwa wakati nikiwa hapo Tanga 2006, kwa hiyo miezi 10 niliyokaa, nimefika tu pale nikakuta kulikuwa na TV moja mpaka sasa hivi ipo, inaitwa Tanga TV.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Tanga TV.
Yenyewe ni TV ya manispaa tu hapo, ilikuwa yani ya mji tu pale, hata Muheza haifiki.
Pale sawa. Mm.
Nikaona mbona hii TV naona kana kwamba kuna nafasi nzuri ya kuitumia kwa ajili ya mahubiri. Siku moja nikawaita wazee wangu wa kanisa wa mtaa mzima kwamba jamani, nina wazo, kwa nini tusifanye mahubiri na hii TV?
Mm. Sawa sawa. Mhm. TV.
Sasa wazee wakaniambia, mchungaji, ni wazo zuri, wewe nenda ukaulize bei za vipindi alafu utuletee wazee tukae tutengeneze.
Mhm. Safi.
Nikaenda, nafika pale nikakuta bwana mmoja, sijui kama siku hizi yupo, lakini alikuwa anaitwa Hamisi.
Mhm. Mm.
Kajitambulisha kwamba bwana, mimi ni mchungaji na tamani nitumie TV kupata kipindi cha kuendesha mahubiri.
Yes.
Akaniambia wewe ni mchungaji? Nikamwambia ndio. Wa kanisa gani? Akasema wa kanisa la Wasabato hapa Tanga. Nikamwambia sasa mchungaji, wewe huna haja ya kulipa.
Mhm.
Badala yake kuna kipindi kinaitwa kipindi cha Neno la Leo cha kila Jumapili dakika 45.
Mm. Mm. Safi.
Tulikuwa tumempa mtu fulani hivi anakichezea mara aje mara asije.
Hawa sijajua thamani.
Sasa wewe tuhakikishe, wewe sasa tuhakikishie kama hiki kipindi kita. Nikamwambia bwana, sasa Mungu akupe nini tena? Kwa hiyo kwa muda wote niliokaa Tanga pale nikawa ninafanya na Tanga TV kila Jumapili.
Asante Yesu. Mm. Wow. Safi.
Mji ukawa umechangamka kweli. Ya washiriki wangu wakawa wanafurahi sana.
Amina. Eh, na wengine pia wanaotazama.
Basi na wengine na wanaotazama.
Mm.
Na ndipo sasa baadaye hiyo 2007 nasikia ninaitwa kuhamishiwa Morogoro. Kumbuka siku hiyo nilikuwa nimeenda kwa ajili ya semina za watendakazi huko kanisa la Pangani, ndio tu nimerudi.
Mm.
Niko bafuni ninaoga, nasikia ninapigiwa simu.
Mm. Simu.
Wakati huo katibu mkuu wa Union, Tanzania Union, alikuwa anaitwa Pastor Mambwe, ni marehemu saa hizi, marehemu Pastor Mambwe.
Mm. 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 Marehemu, sawa.
Napigia sema Pastor, yeah.
Alifariki akiwa Christian Tanzania Congress.
Mbia Kaniki, sasa bwana kamati imekaa, umepangwa, umeitwa kwenda kusimamia kituo cha redio cha AWR Morogoro.
AWR.
Tena mimi nikamwambia Pastor, sio kwamba umekosea. Mimi hapa kweli labda sio Twakaniki, maana majina yetu yanawasumbua watu.
Ni wengi.
Kuna pastor anaitwa Twakaniki.
Eh, Twakaniki.
Yeye sasa ni marehemu, yeye ni mwenyeji wa Kigoma. Nikamwambia pastor, na wasiwasi umekosea, sio Kaniki.
Ah. Eh, utakuwa na maana nyingine.
Ulikuwa unamaanisha Twakaniki. Pastor tukacheka, sasa wewe Kaniki acha utani, na maana mimi siwafahamu. Nikamwambia basi bwana. Sasa hiyo mke wangu hata alikuwa hayupo.
Eh. Mm.
Hamu ikaniishia. Tena akaniambia sasa unatakiwa kesho unasafiri kwenda Morogoro, maana Jumanne kuna bodi ya redio unatakiwa uwepo.
Eh.
Sijui mimi cha redio ni nini, sijawa na taaluma yoyote ya redio.
Aha. Mm.
Nilijisikia kukata tamaa. Mke wangu kabisa.
Kuchoka. Ah, utaanzia wapi?
Mke wangu alipokuja nikamwambia mama, sasa mambo yameharibika.
Imebadilika.
Basi nilisafiri nikakuta kweli bodi ya redio wakati ule marehemu Pastor Kajula ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa union.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikakaa kwenye bodi ya kwanza ya redio, mimi hata sijui redio ni nini. Nikatembezwa kwenye studio ya mle Morogoro AWR, naona tu taa nyekundu zinawaka.
Mm.
Yani sina on air nini, sikuwa najua.
Za kuashiria on air, sijui bado kidogo.
Sikuwa na yani nakumbuka ule uzoefu.
Eh.
Basi naambiwa eti hii ni mixer, sijui hii ni feeder, hii processor.
Mm. Processor. Eh.
Yani interest haikuwepo. Basi hapo tulikuwa na mtu mmoja, mtangazaji mmoja alikuwa anaitwa Madu, Emmanuel Madu.
Mm. Maduhu Emmanuel. Sawa sawa.
Alafu tulikuwa na dada mmoja anaitwa Kibaga Mwaipaja.
Mm.
Yeye Kibaga alikuwa ni mtu wa usafi pale ofisini.
Mm. Nasafisha mazingira.
Alipoondoka Maduhu, baadaye akaenda kusoma chuo cha habari Dar es Salaam.
Mm.
Ikabidi ahamie Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa Morogoro kwenye redio nikawa nimebaki mimi sijui chochote, Kibaga naye hajui chochote, ila tulikuwa na injinia ambaye ndiye fundi mitambo, mzee Andrew Haule.
Mm. Namsikia, nimekuwa nikimsikia huyo.
Andrew Haule sasa hivi amekuwa ni mchungaji wa mtaa wa Mazimbu.
Mm.
Ndiye mzee huyu. Basi sasa tukaanza hapo, naenda kutafuta vipindi huko kuna yeah.
Kwanza ngoja turudi nyuma. Ina maana kwamba hiyo redio au timu ya redio,
Yeah.
Maduhu alikuwa mtangazaji mwenye okay, na mtayarishaji, lakini mwenye taaluma au ilikuwa taaluma kwa Dar es Salaam alienda kuongezea.
Madu alikuwa mtangazaji, yeye ni mtayarishaji wa vipindi. Yeah, kwa sababu kwa taaluma kabisa alikuwa ni amesomea mambo ya habari. Dar es Salaam alienda kuongezea.
Aha.
Yeye alikuwa na taaluma ya habari.
Na fundi mitambo mzee Aule.
Fundi mitambo mzee Haule naye alikuwa yeye ni mtaalamu kwa sababu alikuwa ni mwanajeshi yeye aliyestaafu. Kwa hiyo anafahamu mambo, sijui kama alikuwa na taaluma, yeye ndiye aliyekuwa ya wakati huo bwana mchungaji Michael Kuyenga ndiye aliyekuwa manager hapo na Neema Tenga mtangazaji.
Okay, nafahamu masuala ya umeme. Mhm. Sawa. Hao watu nimekuwa nikiwasikia.
Sasa Michael Kuyenga akaenda Uingereza na Neema.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi ndio maana nikaletwa pale.
Pale angalau usimamie kituo.
Namkuta hapo Maduhu, namkuta Maduhu na mzee huyo Haule.
Mm.
Kibaga bado alikuwa ni mtu wa usafi.
Wasafi.
Sasa alipoondoka Maduhu kwenda Dar es Salaam kusoma na kufanya kazi Morning Star sasa.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anasoma lakini anafanyia kazi radio ya Morning Star.
Hapo sio zamani sana.
Ni 2000 hiyo na saba sasa.
Sawa.
2007 hiyo alipohamishiwa hapa 2007.
Mm. Ni muda. Mm.
Ameenda Maduhu. Kwa hiyo tukabaki mimi na mzee Haule, na mimi sina sana taaluma ya redio na vipindi vinatakiwa.
Mm.
Nakumbuka ilinibidi sasa, tulikuwa na kakifaa kamoja hivi ka redio fulani hivi kanaitwa Maranzi.
Ah. Manzi.
Maranzi kakurekodia hivi.
Ah, zile radio recorder nazifahamu.
Ni kama kadogo hivi kalikuwa kameletwa na AWR makao makuu.
Mm. Mm, nazifahamu.
Kwa hiyo nilikuwa naenda mimi navaa kapelo kangu hivi, huwezi ukaona kwamba ni mchungaji, na kabegi kangu hapo nimeenda kukusanya taarifa na kipindi kimoja kinaitwa Vijana na Maisha.
Napita mtaani. Eh, taarifa. Sawa. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naingia kule wanakofanyia kazi vijana na wahoji na rekodi, vinatumwa Afrika Kusini.
Mm. Mm. Zinarejea.
Unajua studio za AWR ziko Afrika ya Kusini, ndiko ambako vipindi pale Morogoro vinaandaliwa tu, alafu wanaposti vinaenda vinarushwa kule.
Mm. Oh, makao yake makuu.
Na ndio maana kwenye AWR utasikia Kimasai.
Mm.
So unajua katika redio zetu za Tanzania hakuna hizi lugha za asili zinazoruhusiwa.
Mm. Mm.
Sasa sisi tumetumia kwa kamwanya, vipindi vya Kimasai vinarekodiwa, vinatumwa na vinarushwa kutoka Afrika ya Kusini.
Afrika Kusini.
Ya, kwa hiyo hiyo ni mpaka 2007. Nikakaa hapo nikazoea, baadaye nikaona yule Kibaga sasa.
Mm.
Kwa sababu ni mimi tu na Haule, hakuna mtu mwingine.
Mebaki wawili.
Tumebaki wawili. Kibaga sasa nikamwambia sikiliza, pamoja na kufanya usafi uje ujifunze mambo ya utangazaji. Akawa anaingia studio, tunamsaidia saidia hapo.
Eh, unasema sema
Alikuwa na shida ya matamshi ya R na L. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunamweka kwenye chumba hapo, atamke R L, tulikuwa tunaita Midewele.
vinafanana. Hawezi.
Mpaka sasa hivi tukikutana na Kibaga, ukimwambia unakumbuka Midewele, anacheka anasema pasa, yaani usinikumbushe mbali.
Eh.
Sasa hizi Kibaga ni mtangazaji bingwa, amesomea mambo ya habari.
Sawa sawa.
Ya, yuko hapo anafanya vizuri sana pamoja na Habi Machiru. Habi Machiru ni mke wa mchungaji nani? Jina linatoka kidogo. Mchungaji nitakumbuka, Mshana. Mke wa mchungaji Mshana.
Mchungaji Mshana.
Mpaka sasa hivi wako hapo Morogoro. Kwa hiyo baada ya kufanya mwaka mmoja na miezi 6 kwenye AWR hapo Morogoro, baadaye sasa ndio Union tena wakanihamisha kwenda kusimamia kituo cha Morning Star Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Huko nimefanya mwaka mmoja na miezi 6.
Ehe.
Nikahamishiwa Morning Star Radio.
Safi.
Mikocheni B.
Mikocheni B, Dar es Salaam.
Nikahamia hapo Mikocheni B Dar es Salaam. Bado nilikuwa sina ujuzi kwamba sikusomea habari. Kwa kweli ilinisumbua sana maana mimi sasa sijui, lakini basi nikaenda Morning Star.
Watu walikuona kama unafiti.
Nafika pale nimewakuta watangazaji akina Mila James Zakaria, akina Laven Masika, kuna akina Manase Lusaka, kuna Enos alikuwa ni fundi mitambo pamoja na Godfrey Jonathan, ndio walioko hapo.
Sawa sawa. Manase.
Kina Mama Malegesi walikuwa wako kwenye mambo ya upande wa fedha. Hao ndio waliokuwa nguvu kazi ya redio, hawakuwa wengi.
Basi.
Kwa hiyo redio, na hata hiyo redio ilikuwa haina upana mrefu, maana ilikuwa inasikika tu Dar es Salaam pamoja na Pwani.
Basi karibu transmitter ilikuwa bado ndogo.
Transmitter ilikuwa bado ndogo. Tulikuwa na transmitter moja ya kilowati 1000 tu.
Ah, sawa.
Ilikuwa ni ndogo, ilikuwa kwa Kisarawe kule, na wakati mwingine tulikuwa hata hatuipatii mzigo wote, maana ikizidiwa inakata na hatuna spare.
Inakata.
Kwa hiyo utakuta coverage yake haikuwa nzuri. Lakini basi redio ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo.
Tatizo.
Na mimi hapo sasa baadaye nikaona sasa niende nikatafute taaluma ya mambo ya redio.
Sawa sawa.
Ndipo nikaenda kuchukua degree ya Mascom, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa. Mass Communication.
Mascom Communication.
Tuambie, mwambie mtazamaji uliendaje, ulipanda ndege?
Mascom, yani ni pale pale nilikuwa nafanya kazi, muda wa saa ukifika nilikuwa nakaa Kawe, kituo ni Mikocheni, naenda kazini asubuhi, muda wa darasani ukifika naenda darasani mpaka nikamaliza.
Pale pale. Muda fulani unaenda. Unaenda darasani. Sawa.
Kwa hiyo tukafanya hivyo, baadaye tukapanda chati kidogo.
Safi kabisa. Tayari hapo, tayari.
Tukapanda chati kidogo kutoka usikivu.
Unakuwa umetakasika.
Hii ni RPS Media TV Tanzania. Endelea kuwa nasi katika televisheni yako.